Ya afya nchini kwa kuzindua sera ya taifa ya afya ya uzazi bila kuwahusisha wananchi. Wakizungumza katika kikao na wanahabari, mashirika hayo yakiongozwa na Martin Lunalo yamesema kuwa maoni ya wataalamu kuhusu afya ya uzazi haikuzingatiwa. Wameongeza kuwa sera hiyo haiangazii masuala muhimu kama vile viwango vya juu vya uzazi kutokana na utoaji mimba usio salama.
When that document was now formulated, the Department of Health, through the provision of Department of Reproductive Health at the national level, omitted key components, including contraception, including issues to do with family planning, including involvement of adolescents as far as healthcare services is concerned in this country. They have omitted key components of comprehensive abortion care services to our population. So we are wondering if at all this government is working in isolation without the people who elected it in place.
The Ministry of Health, in particular the Division of Reproductive Maternal Health under the leadership of Dr. Stephen Kaliti, is making a mockery to the fundamental rights of women as well as sexual gender minorities and young women to access SRHR services in Kenya. The document fails to address the numerous unintended early and adolescent teen pregnancies by denying adolescent access to reproductive health information. Two, it fails to address deaths causes by unsafe abortion by refusing to make provision for safe abortion in cases of health or life being in danger or for emergency treatment as provided for in our constitution. Three, sneaks in crisis pregnancy centers as a solution to unplanned and unintended pregnancies.
Hii sheria ya afya ya uzazi ni sheria ambayo ni muhimu sana kwetu pale mashinani, kwa sababu ukiangalia wakati tuko pale mashinani, mimba za mapema zinatokea kila wakati na ni nyingi sana. Ukipata mambo ya maambukizi ya mambo ya ukimwi ama HIV prevalence iko juu sana. Ukipata pia unapata pia mambo ya ngono iko juu sana. Kwa hivyo sisi kama wanajamii pale mashinani na sisi ambao tuko pale ambapo hizi cases zinatukujia kila wakati, tunaomba hii sheria ambayo inataka kuzinduliwa tunaipinga kabisa.
Ukosefu wa fedha kwenye kaunti tofauti umeleta